Kenya.
Right.
Tunaendelea kupata burudani la mziki mtamu wa Kenya. I say la mziki mtamu hapa nyumbani Kenya.
Tunaendelea kupata burudani. Yes I.
Anatamba Wakanda 254, ngoma ikiwa ni Mama. 24 minutes baada ya saa 4 za asubuhi majira ikiwa ni Afrika Mashariki.
Naam.
Sijui kumekushaje upande wa pili, lakini mimi weekend mwanangu Lui nimekuwa maeneo mazima ya Malindi.
Yes I. Umekuwa Malindi.
Tena nilipita Malindi. Kuna mahali kunaitwa Mpirani. Najua Mpirani?
Mpirani sijawahi kusikia.
Hujasikia Mpirani?
Ah ah.
Unafika, unaona barabara kwenda Galana.
Aha.
Unapita Galana.
Right.
Mbele ya Galana. Unachukua on your left mara mio. Teremka nayo moja kwa moja mpaka maeneo yanaitwa Mpirani.
Right.
Jana nilikuwa Mpirani, nikatoka Mpirani nikaelekea Gongoni.
Gongoni napajua.
Gongoni nakujua? Nilikuwa hiyo maeneo jana.
Shapapiga show sana pale.
Nilikuwa hiyo maeneo jana. Gongoni kule Mpirani na pia Mpirani. Ni sehemu mbili tofauti, lakini nilikuwa hiyo area Magarini jana.
Naam. Naam.
Na niliona upendo mwingi. Ulisalimiwa sana.
Mimi sasa.
Ulisalimiwa sana na mashabiki, mmoja akiwa ni Chipa Alex.
Na nani? Okay.
Chipa tulikuwa naye jana.
Aha.
Tulikuwa na mbunge wa that side, yani mbunge wa Balaio yani.
Anaimbaje?
Anaitwa mbunge wa that side, yani mbunge wa Balaio. Unajua Balaio Giriama ni that side.
Oh. Oh. Mbunge wa Balaio.
Yani mbunge wa that side.
Anaitwa nani?
Mbunge wa Balaio.
Jina lake?
Mbunge wa Balaio.
Oh. Okay.
Wewe kama uko na jina lipi? La ID. Kama mimi mke wake mimi. Mpaka mjue la ID. Angalia huyo.
Ehe.
Sasa tulikuwa pia na Moses Kahindi, tulikuwa na Gaidi Mavune, tulikuwa nani mwingine nilikuwa pale, kulikuwa na Zinyau zipaka zimiau.
Naam. All right.
Tulikuwa pia na mzee ambaye anatoka Pascal Makomboani.
Aha.
Tulikuwa mashabiki walikuwa kibao.
Walikuwa kibao pale.
Tulikuwa kibao pale.
Naam.
Unaona?
Kulikuwa na shughuli gani? Maana mashabiki kukutana hivyo lazima kuna shughuli.
Tulikuwa tumeenda mazishi ya shabiki pia mmoja. Mumewe alikuwa ametoa zawadi ya Malindi.
Oh. Ya mume wake ya nakumbuka tukilitangaza.
Ikabidi nimefika kule maeneo ya Mpirani ya
Aha.
na ulisalimiwa sana. Wewe msalimie Pastor Makoti. Wewe msalimie Pastor Makoti.
Ah, Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana.
Mimi naona naleta salamu.
Nami nawapenda sana.
Lakini kuna kitu iliniuma pale.
Aha. Kitu gani?
Baada ya kutoka mazishini, tukaja nikastop mahali pale Malindi pale kuchukua angalau kasoda ninywe nikienda.
Aha.
Ile nimeshuka kwenye gari, nimeingia kwenye duka, kulikuwa na warembo watatu pale. Mmoja akaniita jina, Mwambegu mambo. Kamwambia poa mambo, poa. Sasa wale wengine, kumbe huyu ndo Mwambegu, huyu ndo handsome boy. Nikasema yeye ndo mimi. Kuna comment aliyoitoa nikasikia mwanangu roho mpaka imekataa kabisa yani. Anasema anajiita handsome boy kumbe ana sura kali mau.
Ah, urongo.
Niliambiwa hivyo. Mbona sura kali mau?
Anyway, mimi siwezi sema. Unajua watoto wa kike ndio wanajua wanaweza kagua. Mimi mwanaume mwenzako anaanzaje kuita handsome?
No, mimi nakupatia maoni, sijawaambia uniite handsome. Ni maoni na mshare.
Sasa nilikuwa nimekataa. Sasa nilipokataa kwenye moyo wangu nikajikagua.
Tunaambiwa men should speak. Sasa
Nakataaje? Kukataa ni kukubali kuwa wewe ni handsome. Naanzaje kusema wewe ni handsome?
tunaambiwa men should speak with fellow men. Sasa mimi nakwambia unanikejeli.
Wanaume hawaambiani wewe ni handsome. Hawaambiani. Kwa hivyo wale wanawake ndio wanajua maamuzi yao.
Kwa hivyo ni kweli alivyoniambia.
Mimi kulingana na wanawake ambao ninawaona ambao huwa wanakusifia. Ni wengi zaidi ya hao. Ndio maana nimeongea kulingana na muktadha wa dondoo za wanawake wengi kusema wewe unawapendeza.
Wadondoo. Wewe wengi uliwasikia wapi? Unajua mke wangu anasikiliza. Hao wengi uliwasikia wapi?
Kwani si wanatumaga message hewani?
Wapi? Ushaiona?
Eh?
Mimi sijawahi ona.
Hujaona?
Sijawahi.
Wapi?
Wewe.
Akina Pendo hapo, akina Bahati, akina nani wote wakapiga simu handsome mambo.
Usinivunjie. Ndoa yangu changa bro. Ndoa yangu changa ndugu yangu. Ndugu yangu, wote hawezi nitetea nini?
Sasa mimi nakutetea ndio sura isionekane kama ndimu. Anasema ni kama ndimu.
Unaniumiza roho.
Ona ndege walopendeza.